Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Ni siku kubwa bado inaendelea, kwa hiyo nilitakiwa kufanya kitu kikubwa na ambacho kiko different. That's why nimefanya surprise ile.
Ukiacha kuwa ni shabiki lakini ni balozi, leo mmeujaza uwanja.
Kabisa kabisa.
Na bado tunaona hapo nje bado watu wanahitaji kuingia.
Yeah.
Kwa nini Yanga amekuwa na mwitiko mkubwa kiasi hiki?
Yanga wamejipanga sasa hivi, usajili mzuri, chachu kubwa pia imeletwa na Manara. Ukiangalia upande wa GSM wameleta jezi ambazo ni quality kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepelekea mambo mengi kubadilika kutokana na msimu uliopita, misimu iliyopita, na imekuwa different na sasa hivi.
Neno moja kwa mashabiki wasanii ambao wao ni timu Simba.
Wajipange sana, tuko vizuri, sisi ni Bugatti. Eh?
Wakati una perform jukwani, Yanga walikuwa wanashuka kwenye basi lao, wanaingia, tunaona basi lao jipya kwa mara ya kwanza leo wamelizindua siku ya Mwananchi. Una nini la kuambia kuelekea katika mchezo dhidi ya Zanaco?
Mimi na respect sana Yanga na naamini leo tunashinda ushindi wa kishindo kwa sababu tuko vizuri kiukweli kabisa, timu iko vizuri, imejipanga. Kwa hiyo no worry about Yanga.
Kwa Yanga Day ya mwaka huu na ya mwaka jana, tofauti yake, sababu Chege ni moja kati ya mtu ambaye unahusika. Tofauti iko wapi hasa ya mwaka huu?
Tofauti ni mwitikio wa watu. Mfano upande wa jezi, unaona jezi alovaa mwanangu hapa, huyu anaitwa Kidunda huyu. Mtu wa kuwakalisha watu. Hii jezi alovaa sasa hivi inauzwa 100,000. Mwaka jana muda kama huu jezi kama hii bado unaipata kwa 35,000, 40, lakini sasa hivi inaonekana watu wamehama kweli kutoka Simba kuja Yanga. Na umeona saa 9 mchana uwanja ushafunga.
Kwa nini umeamua kuja na Selemani Kidunda?
Huyu ni mwanangu, ugusa unase, ukigusa unatia kidevu tu.
Watu wanauliza Chege naye zinachomoka.
Zinachomoka kweli sana kwa mtaalamu na kwaje sio mtaalamu. Wewe akanyage.
Watu wanaona kama Chege brother man hivi.
Ah, blazameni basi atimbe.
Jana ulituahidi kwamba shemeji yetu jezi ya Yanga utamvalisha leo.
Yupo ndani juu kule.
Mbona hujamuonyesha sasa?
Ataonekana tu, mimi nilikuwa kazini kwanza.
Watu wanategemea kwenye my Instagram kuna chafuka.
Wote wako full. Ah, utaona we relax. Eh, relax.
Wana kwenye mitandao wanasema na Chege anamlazimisha Jada kuwa Yanga.
Ah, Jada ukimuuliza Jada wewe ni timu gani, anakuambia mimi ni Yanga.
Jada ambaye Jada anampenda sana ndani ya Yanga.
Feitoto. I don't know why, nafikiri labda sababu home tunampenda Feitoto, kwa hiyo Jada kaadapt, akimwona Feitoto anamjua, anampenda.
Yanga ikifungwa anakuwa kwenye hali gani?
Ajui atumuonyeshe habari hizo. Sisi tunamuonyesha Yanga ni ushindi kwa sababu ule mtoto, si unajua?
Bwana, asante sana kwa time yako Chege.
Shukran sana, hamna noma. Asanteni.
Kilele chenyewe ya wiki ya Mwananchi, nao mashabiki wa Yanga nao ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kushuhudia mechi yao. Ni Kindoki, lakini pia nipo na mmoja kati ya shabiki lia lia wa Yanga. Mzee wangu, kama kawaida, leo ndio kilele chenyewe cha wiki nzima ya Mwananchi.
Naam. Safi safi.
Unazungumzaje kwanza siku nzima ilivyokuwa na utambulisho wa kikosi?
Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kutufanikisha swala hili kufika salama na kufika tamati vizuri. Pia nishukuru uongozi mzima wa Yanga na chini ya GSM ambayo ni wadhamini wetu kwa kufanikisha swala hili, na pia nishukuru ulinzi ambao umeonyeshwa vizuri. Hakuna kitu ambacho kimetokea kibaya zaidi ya sherehe kwenda vizuri. Nirudi katika kikosi na mchezo ambao umechezwa kwa muda huu. Timu yetu ni nzuri. Timu ni nzuri. Kuna msemo unaosema unataka kujipima, jipime na yule mwenye nguvu. Tumewachukua Zanaco, ni wachezaji na timu ni nzuri, ili tuweze kujua mapungufu yetu yako wapi. Tumeona mapungufu na kocha kaona chini ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo ambayo tutaenda kurekebisha. Pia tulikuwa tunaangalia wachezaji, maana tuna wachezaji wapya wengi. Hivyo basi kocha alitumia fursa hii kuwajua wachezaji, ndio maana uliona sabu zilikuwa nyingi kama timu yote. Hivyo kila shabiki yote wa Yanga asipaniki wala asichukulie kwamba matokeo haya ndio mwisho wa mechi zetu ambazo tunaenda kufanya. Tutaenda kufanya vizuri na timu ikishapata fitness nzuri, ikisha recover, timu itaenda kufanya vizuri sana. Ndio.
Najua kwamba ni mechi ya siku yenu ya Mwananchi, lakini pia ni moja kati ya maandalizi ya kujiandaa na mechi za kimataifa. Sasa michuano ambayo iko mbele yenu ya klabu bingwa Afrika. Unazungumziaje performance ya leo, japokuwa ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa sio rasmi, mechi ambayo ilikuwa sio rasmi kihivyo?
Kwenye upande wa mechi za kimataifa sio mbaya, bado muda tunao. Tuna mechi tarehe 11 kwenda tarehe 12. Hivyo basi timu itaenda tena kukaa kambi kwa vizuri, kwa sababu tulichelewa kumaliza ligi na pia wachezaji walipewa likizo na pia tumesajili wachezaji wengi na tumesharudi sawa, lakini kwa sababu imeshatokea matokeo kama haya, Basi ni moja ya kipimo ambacho tosha. Kama awali nilivyotangulia kusema, tumemtafuta mtu anayejua vizuri ili tuweze kupima timu yetu. Sio tumemtafuta mtu ambaye anajua vizuri tuizalilishe timu yetu. Pre-season imechezwa kwa kule Morocco, mazoezi yamechezwa vizuri. Lakini pia pamoja na hilo tuna wachezaji wazoefu, professional player, ambao kwa kifupi tu wanahitaji muunganiko. Lakini katika fitness na vitu vingine ni vitu vidogo vidogo, kocha anaweza akaangalia matatizo basi akarekebisha kwa haraka na mambo yakaenda sawa. Ninavyosema hivi, timu haitovunjwa tena kwa sasa hivi, bali itaingia kwenye kambi. Sawa? Ikishaingia kwenye kambi rasmi kujiandaa mchezo wa tarehe 11 12 wa kimataifa. Hivyo basi kocha ameshaona mapungufu na ataenda kufanya vizuri ili kuweza kurecover timu yetu. Timu yetu ina madhaifu madogo sana. Kama wewe ni mtu wa soka ni lazima utagundua mapengo yalikuwa wapi na wapi na wapi, basi kitu ambacho kinajulikana. Hata nimuulize shabiki yoyote au mtu yoyote ambaye kaangalia mpira, first 11 ulishaijua moja moja, na ticha bado anayokota moja moja na itaenda kukava, tutashinda michezo mingine.
Waswahili wana maneno yao wanakuambia kwamba pilau la sikukuu limeingia mchanga. Je, kupitia kwa hiki ambacho kimetokea leo, labda hii mneno wa Kiswahili itakuwa hapa ndio imetimia hapa?
Sio limeingia mchanga, lakini kitu kikubwa kwa mtu wa michezo anayejua kwamba tulikuwa tunahitaji tugeni kitu gani. Sawa. Tulitaka tuwaone wachezaji wetu, sawa, tumuone mmoja mmoja, na kweli wote wamecheza mmoja mmoja. Kama tungetaka kuchezesha wachezaji wote wote kwa pamoja, ambao ni kikosi full kikosi na sababu ziwe tatu tu kama kimataifa, sawa, tusingejua huyu wapi anacheza na wapi anacheza. Tumeshagundua kuna wachezaji wengine pumzi bado, sawa, basi kuna kocha viungo watawachukua, watapeleka jimu au wataongezea mazoezi. Pia kuna wengine wanaweza kucontrol, lakini kukava, mtu akifungua mwingine akifungua, unakuta mwingine anamtuma mwingine hatumiki, basi kocha yeye mwenyewe ndo anaweza kujua. Niwaombe tu mashabiki wa Yanga na pia wanachama na pia wapenzi wa Yanga kwamba sasa hivi sio muda wa kwenda kulaumiana. Huu muda wa kutulia na kuwaachia benchi la ufundi na makocha kufanya kazi yao ili kikosi kiweze kukaa vizuri. Sasa hivi sio muda wa kulaumiana. Hiki kikosi ambacho tayari sasa hivi wewe unaweza kusema kwanza mechi ya leo imeshaingia mchanga, sijui nini nini sherehe. Hapana. Kocha alikuwa na mpango madhubuti ya kudoneti wachezaji kwamba huyu na huyu na huyu na huyu nimchezeshe hapa na hapa na hapa. Ina maana kama mimi ningechagua mchezaji bora kwa sasa hivi, sawa, nisingejua, kwa sababu kipa kafanya vizuri, midfield wamefanya vizuri, winga wamefanya vizuri, kila mtu kafunguka vizuri, lakini kwa muda wake. Sawa, mchezaji huwezi kumjua kwa dakika 10 au dakika 20. Kocha ataenda kuangalia kupitia kambi ambayo atakuwa ameweka, kila mtu anaweza kana. Ndio maana kuna kocha wa viungo, sawa, pia kuna watu wa nidhamu, pia na kuna kocha mkuu ambaye anaamua. Kocha wa viungo alishajua ni nani mwenye pumzi, sawa, na kocha mkuu alishajua ni nani atakava hapa na ni nani nimwanzishe na nani nifanye nini. Hivyo basi tunaomba tutulie mashabiki. Kwa sasa hivi sio muda wa kulaumiana, tuache walimu wafanye kazi, tutaenda kushinda gemu ya tarehe 11. Asante sana.
Ujio wa Makambo, alikuwa hapati nafasi sana ya kucheza kwenye klabu yake ambako alitoka kule, lakini leo anakuja anaanza mechi hii ambayo ni ya kutest tuseme, ya kutambulisha kikosi, anakuja anaweka kambani.
Naam. Ndio.
Unaweza kuzungumziaje kiwango chake Makambo kwa mara ya pili ndani ya Yanga?
Kwa Makambo sina mashaka naye. Kwa uhitaji sidhani kama viongozi waliwahi kufikiria, ila mashabiki ndo walipiga kelele kwamba tunaujua mpira, tuleteni mtu huyu. Kwa hiyo Makambo ni mtu wa nyumbani, sawa, na kaja kuitendea heshima ardhi ya nyumbani. Hatuna mashaka kabisa na Makambo. Ndio maana alipofunga akasema nimerudi nyumbani, mimi ni Makambo Beach, nyinyi ni ndugu zangu, sawa. Akatujaza. Kitendo cha kutujaza yani kutufurahisha moyo wetu, sawa. Kwa hiyo asina mashaka na Makambo. Makambo amesharudi. Kilio chetu wengi sana mashabiki tulikuwa tunataka nyavu zitingishike. Ndio maana yupo Mayele, sawa, yupo Makambo, yupo Faisali, bado wengine wakina Yakuba, bado wakina Saido Ntibazonkiza, mtu wa dawa, bado wengi sana. Kwa hiyo nyavu mwaka huu zitatingishika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa upande wa ufungaji ndio kilikuwa kilio chetu. Lakini